Ninawakaribisha katika jina la Yesu Kristo, na tunasoma neno la Mungu kwenye kitabu cha Isaya sura yake 62 mstari wake ni wa kwanza. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
For Zion's sake I will not keep silence, and for Jerusalem's sake I will not rest until her vindication goes forth as brightness and her salvation as a burning torch. Aha, hii iko sawa. Bible inaongea kwamba sitanyamaza kimya kwa ajili ya Sayuni, na sitatulia kwa ajili ya Jerusalem. Ina maana kuna vitu viwili hapo, kuna Jerusalem na kuna Sayuni. Kuna Jerusalem na kuna Sayuni. Hata nyamanza kimya kwa ajili ya Sayuni na hata tulia kwa ajili ya Jerusalem. Sasa nisikize vizuri. Kama Mungu anaongea hata nyamanza kimya kwa ajili ya vitu hivyo viwili, lazima kuwa kuna sababu ambayo inafanya Mungu asinyamaze kimya. Kwa ajili ya mlima wake mtakatifu hata nyamanza kimya, na kwa ajili ya mji wake mtakatifu pia hata nyamanza kimya. Sasa tuongee about mlima mtakatifu. Hawacha niongee about Mount Zion. Mount Zion ambao ni mlima mtakatifu wa Mungu. Kwanza mlima ni nini? Mlima ni kitu kilichoinuka. Ni mlima ni kitu kilichoinuka. Hiyo ndiyo maana ya mlima, yani kitu ambacho kimeinuka. Sasa kama Mungu anasema ya kwamba hata nyamanza kimya kwa ajili ya Sayuni, kwa ajili ya mlima wake mtakatifu, kwa ajili ya kitu kilichoinuka, ina maana Mungu anakuita leo uinuke katika mambo mazuri, uinuke katika mambo mazuri, uinuke katika maombi, uinuke katika kumtolea Bwana sadaka, uinuke katika mambo mazuri ya kimungu. Na utakapoinuka katika mambo mazuri, Jehova anasema hatanyamaza kimya.
Amen. Woo!
Kama mlima mtakatifu wa Mungu, Jehova anasema hatanyamaza. Ni kwamba kweli anaona mlima umeinuka. Bwana anataka kuanzia leo uinuke katika mambo mazuri. Wapo watu ambao maisha yao imefilisika, maana hawajainuka katika mambo mazuri.
Yes. Yes.
Hakuna ndoa imevurugika, maana haijainuka katika mambo mazuri.
Yes. Amen.
Hakuna biashara imevurugika, maana haijainuka katika mambo mazuri. Bado unafanya biashara, lakini biashara ya migendo migendo, ina maana haijainuka katika mambo mazuri. Bado unafanya kazi, lakini hujajifunza kumtolea Bwana fungu la kumi, hujainuka katika mambo mazuri. Wakati wa kilio Jehova hatanyamaza, ila ukiinuka katika mambo mazuri, ukiinuka kutenda mema, ukiinuka kufanya mambo mazuri, ukiinuka kumtolea Bwana sadaka, ukiinuka kumjengea Bwana hekalu, ukiinuka kuwasaidia wanaoteseka, ukiinuka kuwasaidia watu, ukiinuka kwenye maombi, ukiinuka kwenye maombi, ukiinuka kwenye kutenda mema, Jehova anasema hata nyamanza kimya.
Amen.
Nakuja kumwambia mtu mmoja leo ya kwamba Bwana anataka ongea sasa.
Yes.
Ni kweli umepitia matatizo, ni kweli unapitia mambo magumu, ni kweli kuna mambo hayaendi sawa kwako, ila na habari njema juu yako ya kwamba utainuka kuanzia leo katika mambo mazuri.
Amen.
Ni muda mrefu umelala, ni muda mrefu umekaa katika mambo mabaya. Jehova anataka uinuke sasa. Jehova anataka uinuke sasa katika mambo mazuri.
Amen. Amen.
Anataka kubadilisha maisha yako, ila anataka ubadilike katika mambo mazuri.
Amen.
Anataka uinuke katika mambo mazuri, ila anataka uinuke katika mambo mazuri.
Amen.
Kama Mungu anasema hata nyamaza kimya, kumbe mlima unainuka. Number two. Number two. Number two. Number two. Anasema kwa ajili ya Jerusalem hatatulia. Kwa ajili ya Jerusalem. Jerusalem ni mji mtakatifu wa Mungu. Jerusalem ina maneno mawili. Jerusalem, Jeru maana yake mji, Salem maana yake amani.
Ni mji wa amani, tena mji mtakatifu wa Mungu. Mji ni nini? Mji ni mahali ambapo watu wanaishi. Mji ni mahali ambapo vitu vinaishi, vinakaa. Mji ni mahali ambapo pana sheria na katiba ambazo zimewekwa mahali pale. Mji ni mahali pana vitu, pana watu, pana katiba, pana sheria, pana kanuni imewekwa na watu wanakaa, vitu vinakaa, maana pana sheria. Yani ni lugha nyingine niseme hivi, mji ni mahali ambapo watu wanakaa, ni mahali ambapo vitu vinakaa, ni mahali ambapo pana katiba na sheria. Hiyo ndiyo maana ya mji. Sasa kama Mungu anasema hatatulia kwa ajili ya Jerusalem, manake wewe kama mji, maana wewe ndiye kanisa ambao Bible inaongea ya kwamba hiyo neno wewe ndiye yule mji mtakatifu wa Bwana. Ikiwa wewe ni mji mtakatifu wa Bwana, make sure ndani yako kunakaa mambo mazuri.
Amen. Amen.
Kama wewe ni mji mtakatifu wa Bwana, hakikisha Salem iko ndani yako. Napoongea Salem, naongea about amani, peace. Ninapoongea Salema, naongea about amani. Bwana anataka uwe mji mtakatifu wake. Ina maana ndani yako Mungu anataka vitu vyake vikae ndani yako. Mungu anataka hofu yake ndani yako. Mungu anataka vitu vyake ndani yako. Mungu anataka amani yake ndani yako. Mungu anataka, according to Galatians chapter number 5 verse 22, inaongea kuhusu tunda tisa za Roho. Tutaangalia mji mtakatifu, nini kinaweza kaa ndani yake, nini kinaweza kikadwela inside moka da kadusia bagaduzia.
Hey. Hallelujah.
Mji mtakatifu wa Mungu, mji mtakatifu wa Mungu.
Amen.
Mungu anataka kuanzia leo vitu vizuri vikae ndani yako. According to Galatians Shalimagadusia chapter number 5 verse 22 inaongea tunda tisa za Roho Mtakatifu: upendo, furaha, uvumilivu, ukarimu, utu wema, amani, upole, uaminifu na kadhalika. Vitu hivi vitakapokaa ndani yako, ndani yako kutakapokaa vitu vya kimungu, ujue ya kwamba unakuwa mji mtakatifu wa Mungu. Ina maana watu wakikuangalia, ndani yako pamekaa tunda tisa za Roho Mtakatifu, ndani yako pamekaa vitu vya kimungu, automatically you become le mande provia kabisa, a holy city. Ukiwa mji mtakatifu, ukiwa mji mtakatifu wa Mungu, uwe na uhakika ya kwamba Jehova hata nyamaza kimya. Jioni ya leo nimekuja na habari njema juu yako ya kwamba Jehova anataka uwe mji mtakatifu na uwe mlima mtakatifu wake, na utakapokuwa mlima mtakatifu wake, anasema hata nyamaza kimya, atafanya kitu. Pamoja na kwamba unapitia matatizo, pamoja na kwamba unapitia changamoto, ni kweli maadui ni wengi wanaofuatana na maisha yako, ila Bwana anataka wewe uwe mji mtakatifu.
Amen.
Anataka Jehova uwe mji mtakatifu. Anataka Jehova uwe mji mtakatifu. Anataka Jehova uwe mlima mtakatifu. Utakapofanyika mji, utakapofanyika mji, utakapofanyika mji, utakapofanyika mlima mtakatifu wa Bwana, yale mambo mawili Jehova anasema hata nyamaza kimya. Ni kweli dunia inapitia changamoto, ni kweli maadui wetu ni wengi, wanaotaka tuangamie ni wengi, wanaovuruga ndoa zetu ni wengi, wanaochanganya haki zetu ni wengi, wanaotuonea ni wengi, wanaotupiga vita ni wengi, wanaokudharau ni wengi. Ila Jehova anasema pamoja na kwamba unapitia vita, pamoja na kwamba unapitia changamoto, pamoja na kwamba unapitia mambo makubwa, pamoja na kwamba huoni future, Jehova anataka
Amen.
uinuke katika mambo mazuri. Jehova anataka uinuke katika mambo mazuri. Anataka ndani yako pakae vitu vizuri, na vitakapokaa ndani yako, sikiza vile anasema, hata nyamaza kimya.
Atakapoona vitu vizuri ndani yako, unaheshimu kanuni zake. Wewe ni mtu ambaye ni mkarimu, ni mtu muombaji, ni mtu mtoaji, unaheshimu Mungu kwa njia yote hiyo. Unajua hata shetani akitaka kukupiga, hata wewe mwenyewe usi mwaminifu kwa Mungu. Utembee na Mungu ipasavyo. Uwe na uhakika shetani wakati wote anaweza akakupiga. Lakini the moment utasimama, ndani yako pakae vitu vizuri, ndani yako painuke vitu vizuri, uwe na uhakika Jehova hatanyamaza kimya. Mabibi na mabwana mlio hapa jioni ya leo, Bwana amenipa ujumbe huu. Muda kama na huu Jehova amenipa ujumbe huu nije nikueleze wewe unayenisikiliza, wewe unayenitazama, ya kwamba anataka uinuke sasa katika mambo mazuri. Anataka ndani yako pakae vitu vizuri. Bwana ana mpango na wewe. Bwana ana kusudi na wewe. Bwana ana mpango na wewe. Bwana ana kusudi na wewe, ila anataka uinuke katika mambo mazuri. Ikiwa alisema, for Zion's sake I will not keep silence, and for Jerusalem's sake I will not rest until her vindication go forth at bright night and her salvation as a burning torch. Ati wakati ambapo ataona mlima Jerusalem, ataona mlima Sayuni, anaona mji wa Jerusalem, hatanyamaza kimya. Ikiwa Bwana hatanyamaza kimya, ina maana atakuja kukujibu. Ikiwa Jehova hatanyamaza kimya, ina maana atakuja kukupatia haja ya moyo wako. I decree and I declare, ni wakati wako wa kuchukua maamuzi, ni wakati wako wa kufanya maamuzi. Bwana anataka uinuke katika mambo mazuri. Jehova anataka uinuke katika mambo mazuri, uinuke katika kutenda mema. Ni muda mrefu umetenda mabaya, ni muda mrefu umefanya mabaya, ni muda mrefu umemwibia Bwana, ni muda mrefu umekuwa mwizi wa sadaka ya fungu la 10, ni muda mrefu umewaonea watu, ni muda mrefu umewaumiza watu, ila Jehova anataka leo ubadilike. Jehova anataka uinuke katika mambo mazuri. Jehova anataka uinuke katika mambo mazuri. Jehova anataka ndani yako pakae vitu vizuri. Hilo ndilo neno la Bwana. Mabibi na mabwana, simama, tunamaliza ibada.